Mass ndio mzigo ambao umetoka kusikiliza, unaitwa Love You. Juzi nilikujuza ya kwamba Mass ni miongoni mwa watu ambao pia wana record label kubwa ambayo ina deal na mambo ya filamu, video pia, lakini mbali ya muziki wa audio, hivyo ndio vitu wanavyo deal, na ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa na masharti kidogo yale yanayostahiki kuwepo kwenye mikataba ya kimasharti kama unataka kuwa rebel.
Ah. Ah. Kumbe. Mm. Lakini pia ni msanii ambaye kwa research zangu zinaniambia anajua, research zangu ambazo nilizozifanya zinaniambia kwamba Mass wa Caribbean ndio msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kufanya kila kitu katika sanaa.
Ya sasa research ambazo juzi hujanipa, nipe leo sasa. Eh?
Umeelewa? Anaweza ku maintain jukwaa yeye kama yeye akiwa anaimba, kupiga chombo, kucheza.
Yeah. Yeah.
Ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kukifanya hicho kitu.
Of course kwa lugha nyingine hapo ndo unaitwa msanii.
Unajua? Hapo ndo msanii.
Kinyume na hivyo unaweza ukaitwa mtumbuizaji. Kama dada.
Yes, nakumbuka mtu mmoja ashakuulizwa kwamba kwani huyu msanii na mtumbuizaji wako vipi? Yule alijibu swali zuri sana. Ni Aison Mistari, nakumbuka alijibu hilo swali. Akasema huwezi ukajiita msanii wakati kwamba huwezi kupiga chombo.
Yeah, mistari. Chombo chochote.
Chombo chochote wewe huwezi.
Tukikuita mtumbuizaji unasema tumekushusha, hamna. Ni sehemu ambayo kwa sababu ndio ilivyo.
Tumekushusha hadhi. Hapana. Tunazungumza ule ukweli, mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mass ni miongoni mwa wasanii.
Tulikujuza kwenye exclusive interview leo tutakuwa naye hapa mjengoni na ameingia, tuna mengi ya kudiscuss kwa muda wa dakika 20 kabla ya 10 kamili. Mwangaza habari kuja kuchukua nafasi. Mwenenu Young B in the building, niko na Jenny Kishai.
Yeah, man.
Na mchaka mchaka huu leo kuna vitu utakuwa umeona umemiss kwenye Friday Crazy kutokana na umeme alivyozingua na mambo mengine alivyofuata nini na vitu kama hivyo, lakini tuyane radhi, tunaufunga wiki kwa vitu vizuri na tegemea mambo mazuri. Mass ni aje?
Shwari mwanangu, kama kaa kabisa, ngai ngai.
Kabisa. Sogezea huo mpango ehe.
Ah, maneno.
Hebu niambie tatizo, kuna masharti gani studio kwako? Maana wasanii wakisema, "Da, unataka Rebo Caribbean."
Kuna masharti makubwa sana pale, unajua
Bwana we.
Sasa
Kuna mtu nimemsikia anamwambia mtu unajielewa mpaka unataka kuwa hapo.
wanaambizana vitu kama hivyo.
Hebu niambie kuna nini?
unajua mfahamishe kitu yani.
Yeah.
Mziki kama mziki, watu hawajafahamu kitu gani ambacho unachotakiwa katika mziki.
Yeah.
Mziki kama mziki, kwanza unatakiwa msanii ujielewe, mimi nani, ikisha nafanya kitu gani na nastahiki niwe vipi.
Okay.
Unaona? Haiwezi kuwa msanii, yani mimi msanii, kwa sababu ukisema msanii kwamba kioo ambacho watu wanakutizama nje, ushanisoma.
Yeah. Yeah.
Yes.
Hata kama mtu hakujui, mwisho wa siku unakuta wewe msanii, lakini nje mtu akikutizama uko ovyo, kwa hiyo unampa mtu picha gani?
Yeah.
Au pengine unafanya vitu ambavyo havieleweki, ushaona?
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama sisi, kwamba pale tulivyo, lazima kuwa kuna mtu afuate utaratibu wetu. Unavyojua kwamba mimi napofanya kazi na wewe Young Dee ama nini, huwezi ukaenda ukafanya kazi na mtu mwingine tayari upo kikazi na mimi, au sio?
Yeah. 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 Obvious,
Kweli
Kama hivyo ndo
obvious, yeah.
kabisa.
tunavyofanya. Na huu muziki ndo tunavyojua kote ilivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama mimi ninavyofanya, hata mimi studio kwangu, si tuko team, ile ni studio yangu, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini kuna management. Kwa hiyo mimi nitakapoikosea ile timu yangu, wao wana haki ya kunisimamisha mimi, wakafanya kazi wanavyotaka wao, hata wakamweka producer mwingine.
Yeah. Yeah.
Ushasoma? Kwa sababu tayari ni team na mimi ile ni timu yangu.
Yeah.
Ushasoma? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo kwa hakika.
Yeah.
Wewe mtu anavoogopa kiasi aogope, kwa sababu pale huwezi kuingia. Wenyewe wanasema kimandazi mandazi.
Unadhani ni wasanii kutokuwa na elimu ya maana ya management au kuwa record label au ni kitu gani kinawafanya wakiuke?
So management yani basi. Sababu management kama sisi hapa pale Caribbean, sikuficha, tumejitolea kwa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kama msanii unapokuwa pale, hatutaki hata shime yako. Wewe fikiria studio gani Zanzibar, hata hiyo da yenyewe mtu atakusponsor kama atakwambia mimi naweza kukusimamia video ama nini.
Yeah.
Lakini unapofanya video, wewe video yako haramika kitu kimoja tu pengine. Wewe kama wewe tu uje ndo gharama yako wewe. Wewe mwenyewe jiulize.
Hatari.
Sisi tunakusponsor pale kamera, ushaona?
Hata Jeni hajawahi kupewa.
Hapo la pili video queen tunaweza kukutafutia, tunamlipa sababu sasa hivi unajua hamna video, hamna mtu anataka kufanya kazi for free, ushaona?
Of course.
Kila kitu watu wanajua biashara, location watu wanataka hela, sijui hivi.
Yeah.
Kila kitu tunakusimamia sisi, ushaona?
Okay.
End of the day unapo cost yani kutuzingua au kwenda kinyume na sisi tunakuwa tunaona au kama.
Yeah.
Okay, sawa.
Ushaona?
Licha ya hivyo kusema kwamba mnakuwa mna masharti makubwa sana, mtu lazima ajipange ndo aje kuingia Caribbean Records, lakini nyinyi pia mnakuwa mna vitu vyenu, vigezo vyenu ambavyo mnaangalia.
Ndio.
Ni msanii anatakiwa awe na kigezo gani ili aweze kuwa under Caribbean Records?
Yaani msanii, kitu cha kwanza, msanii kama msanii anataka kwanza ajielewe, yani kwamba kuimba uweze, ushaona?
Yeah.
Uone toni zako, yani mfano huyu msanii sisi tunaangalia kigezo chetu bwana. Haijalishi kwamba wewe ni star ama nani, ushaona?
Yeah, good, good.
Unaweza kuimba, mfano tunakuangalia uko fresh. Kwa maana uko fresh tunaangalia vipi tunaweza kusukuma muziki wa Zanzibar. Hicho ndo point kubwa.
Yeah.
Hatuangalii vipi tutaingiza hela sisi. Tunaangalia vipi tunaweza kunyonywa muziki wa Zanzibar. Kwa hiyo
Yeah.
Okay.
tunaangalia wewe unaweza kuimba. Muziki wako mtu unaweza kufika sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, ushaona? Kwa hiyo hamna tatizo sisi kukuboost, tunajua baadaye.
Yes.
Wenyewe wanasema matunda baadaye. Si hii
Yeah.
Okay.
ni kazi ya ukulima, kwamba unalima unasubiri.
Yeah. Hivi lakini mnakuwa mko kwenye situation gani pale mnapowekeza nguvu kubwa kwa mtu kwa ajili ya kumpush kutoka alipo na kuupush muziki wa Zanzibar, alafu nguvu ile iliyotumika yeye Kwa mambo tu yani ya ajabu ajabu au kwa hicho unachokiita kwamba kuto kujielewa katikati akaiangusha nguvu ile, mnakuwa mnajisikiaje yani?
Unajua kama yani, kwa sababu unakuta kwanza naharibu program yetu, program kama program.
Yeah.
Kwa sababu kama mimi na ngoma zipungue inaweza kuambia 80 ama 100.
Okay.
Mimi kama mimi, si producer najitengenezea mwenyewe, mganga anajiganga mwenyewe.
Ndio.
Sasa unakuta mtu kama nje akija ambayo tuko naye lebo na kwa hatuwezi kuachia kazi yangu kwamba mimi nikaachia, lazima kuna formation. Bwana nitaachia huyu, inabidi mimi niachie.
Yeah.
Lazima yule ambaye kaplaniwa atoke, yeye apeleke kazi yake, lazima yeye atoe kazi yake ndipo mimi nirudi tena. Shona, unakuwa kuna formation, ndio studio zilivyo.
Okay.
Sasa mtu anaposhafanya kazi, yani nguvu kubwa kwamba bwana tunaandaa, tushatengeneza kazi zake, tunapanga plan pengine kama video au vipi vipi, end of the day anapotucost kutuangusha, inabidi yule mtu ambaye kama mlikuwa mimi au mtu mwingine ndo afuate, tayari kashaiharibu ile program yote.
Okay.
Yeye ndo anakuwa kaiangusha. So na ndio maana tunakuwa tunarudishana nyuma sometime.
Yeah.
Yani muziki Zanzibar, hasa Zanzibar, mambo hayo Zanzibar.
Yeah.
Na kitu ambacho sometime unakuta Zanzibar mtu kutokujielewa, kujua mimi nani, featuring au mtu kufanya muziki kwamba ni starehe au kuuza sura. So nafanya
Okay.
Mtu anapokuja lebo, sawa, mnaposainishana mikataba kwamba sasa hivi unakuwa uko under Caribbean Records, kuna masharti mnakuwa mnapeana. Sasa inapotokea mtu kwamba anatoka nje na vile nyinyi mmepanga kama management, ni hatua gani ambayo mnatumia?
of course.
Kwa sababu nimeshapata malalamiko haya ama tetesi nimeshazisikia kwa watu, wanasema wengine mnakuwa hamwapi mikataba, alafu baadaye kija kushatokea tatizo mnaanza kuzungumza, oh, mimi nataka hiki nataka hiki, wakati mwanzoni hakikuwepo hicho kitu.
Nikwambie kitu, haijai kutokea hata siku moja msanii akaja pale tukafanya hivyo vyote, mwisho wa siku, sababu sisi mpaka sasa hivi hatujawahi kumwandikia mtu yani tukasema kwamba tunakusaini ile moja kwa moja.
Yeah.
Okay.
Yani lazima, kwa sababu sisi tushakusaini wewe tayari. Jua masala tumekusaini, kuna ratiba zetu, utatokaje pale na wakati tayari ushatumia hela yetu, ushatumia nguvu zetu, vipi utatoka? Unafikiri kweli inaweza kaondoka tu? Haiwezi kutoka. Mawili, utaenda zako ndani, utaenda kutulia kwanza, serikali itafanya kwa sababu sheria, si unajua sheria lazima inapitia kupitia mikono ya serikali.
Yeah.
Sema sasa hivi ndio kuna katiba zetu ambazo tunazimalizia. Ukiingia sasa hapo, sisi ndio tutajua nini cha kudili nacho. Kama ukikubali kuingia katika shimo, inabidi ukubali tu kutumikia shimo. Ushanifahamu? Kwenda sawa.
Yes. Kwa hiyo wasanii wangapi ambao wako rebo pale?
Yaani hadi sasa hivi tupo na Enai, nipo na mwanangu ya
Miga hatari.
Aha.
wa mitano na mwanangu fulani anaitwa Crazy Moon.
Ah.
Crazy Moon, of course.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii watatu ndio wako lebo pale sasa hivi
Watatu.
Yeah.
Caribbean Records.
Hebu tuambie.
Mmeshasainishana mikataba.
Hawa tuko na mkataba manjia ya maneno, lakini sasa hivi kwa sababu unajua ili tuweke mkataba kuna vitu ambavyo vinaweza vikatukosti, vinaweza vikaja vikatufunga sisi sisi, au zinaweza zikaja zikamblock msanii.
Ndio. Okay.
Yeah.
Lakini ili kuwa kuna mkataba lazima kuwa kuna katiba ambayo tayari ni ya studio. Ile katiba ambayo mtu unaisoma, katiba itakusaidia vipi wewe, ushaona?
Okay.
Mimi naweza nikakuboost vipi kama wewe msanii, au naweza nikakusaidia kitu gani, ushaona? Na wewe unaweza ukasaidia kitu gani? Kwa sababu ile ni biashara. Unajua kila biashara utegemei kwamba mimi nafanya biashara nisipate kitu.
Yeah.
Ushaona?
Yes.
Mimi nafanya biashara naekeza kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua itakuja nitaingiza tu.
Yeah.
Okay.
End of the day. Sasa wewe endapo utakuja, mimi nishakaa na wewe miaka 5. Shaandika mkataba miaka 5. Mazali tunaandika mkataba miaka 5, kisha miaka 5 anyway, ukitaka kuendelea mkataba na mimi utaendelea, hutaki unaweza kuondoka.
Yeah.
Lakini endapo utauvunja ule mkataba ndani ya miaka 5, yani kabla ikufika miaka 5, kuna masharti ambayo pale utatakiwa uyafuate.
Okay, sawa. Kwa hiyo njia mnayotumia sasa hivi ya mikataba ya maneno, huoni kama pengine ndo naletea matatizo yote ambayo yanatokea?
Yeah.
Kwa sababu watu wengine unajua wana kitu fulani hivi, yani kuchukulia kwamba mimi nimekaa ile sehemu lakini sina mkataba wala nini, alafu pengine naitwa sehemu nyingine na mkataba.
Ndio. Of course.
Kwa hiyo nina uwezo wa kuchukua mtonyo wao alafu nikatoka tu bila wao kunifanya chochote.
Lakini it's fine, unajua mtu ukifanya kama hivyo unakuwa ujielewi. Ndio maana nikasema mtu jielewi.
Yeah, of course.
Kwa sababu kama unajielewa, unajua mimi nishafanya tamasha, nilipoa hela sijasaini mkataba. Na tamasha mliwahi kusikia kuna tamasha fulani lilifanyika, watu wakawa wanalalamika sana, nilichukua mpunga mrefu sana pale.
Yeah. Ndio.
Okay.
Tofauti na watu wanavyofikiria. Lakini vipi sikusaini mwanzo. End of the day nikasaini, na aliniuliza, na alosaini mtu mwingine, na niletoa hela mara ya pili. Nikamwambia dada, mimi nishachukua bado kiasi fulani. Unaona? Na ndio
Yeah.
Okay.
nikamalizia. Sasa kama vile mtu kama uko hujielewi, kama mimi si ningechukua watu moja kwa moja, sababu alionipa mwanzo mwingine na pili mwingine.
Yeah. Mwingine.
Kweli.
Sasa kama yeye mtu anakuwa hajielewi, wewe unafanya na mtu kazi kama hivyo, end of the day akawa anatoka anaenda kufanya kazi kwingine, wakati tayari ushampa masharti.
Yeah.
Na kabla hapo kuna watu ambao tulikuwa tuko nao. Unaona? Wakazingua kama hivyo, tukamwambia yani umeingia, tunamwambia sikiliza, alikokuwa hapa star kuliko unavyofikiri wewe, na tumempangusa.
Yeah.
Kwa Kwa hiyo usisahau kama mfano wewe ukizingua kitu kidogo tutashindwa kukutoa, tuangalie jina lako wala hatuangalii wewe nani wala nani.
Yeah.
Ushaona? Sababu sisi tunafanya just for
No.
Kwa ajili ya kubeba mziki.
yeah.
Wataalamu wa kisheria wanasema makubaliano yapo ya kimaneno, yapo ya kimaandishi.
Ndio.
Hiyo pia mko kwenye njia sahihi. Lakini nini kinafuata kutoka pale Caribbean Records sasa hivi, yani project zilizopo pale?
Sasa hivi hapa nategemea mimi mwenyewe kuachia kazi yangu ambayo nahisi siku mbili hizi zinaweza kuachia katika wiki hii.
Okay. Okay.
Na kuna kazi ambayo alifanya Brami Juskati. Sasa angalia kama Brami mwenyewe kaja kalipia studio. Wewe mwenyewe ufikiri kwamba mtu ambaye anajulikana pia anakuja ana pay, bwana mimi naomba nataka kufanya kazi na wewe Masi.
Yeah.
Unaona? Bwana tukubaliane hivi hivi, video audio poa, hamna noma. Hivi hivi tutafanya kitu fulani, kitu kinakuwa ni vizuri, unaona?
Ndio.
Kuna kazi ya mitano pia ambayo tunahisi natoka pia soon namalizia.
Yeah.
Sababu save plan kwamba tunajitahidi tukifanya audio basi na video inakuja, isiwe audio, video inakuja, news zinasukumana.
Yeah.
Hivyo.
Na msanii akiwa ameondoka pale Caribbean, mmemsimamisha, project ambazo amezifanya Caribbean inakuwaje?
Ndio. Yeah, ongea kitu kizuri yani.
Wajue hapo kwani hawanisikia?
Unajua studio kama studio ilivyo.
Muhimu sana nasikia.
Unajua studio kama studio ilivyo, mali ya msanii ni sauti.
Yeah. Yeah.
Ushanifahamu? Beat ni ya studio.
Yeah.
Yaani studio unayoenda yoyote. Kwa hiyo mimi studio naweza nikachukua beat nikampa mtu fulani imba, hata kama wewe uliimbia.
Exact.
Ushansoma?
Okay.
Nikachukua bwana imba hii beat. Alafu wewe ukija ukaimbia ile beat, mimi najua nini cha kukufanya wewe. Kwa sababu kwa nini utaimbia kazi ambayo sio yako?
Nakuelewa. Yeah.
No.
La kwanza, ushansoma. Kwa sababu zipo kazi nyingi pale washafanya watu wa mwanzo waliokuwepo, ushaona?
Yeah.
Sababu mwanzo walikuwa Kochabi, wewe unakwambia uko Kochabi, kuna issue ambazo zimetokeza, bwana umefanya hivi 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 pap, naambia bwana inabidi tukuache tu, ushaona?
Yeah. Yeah. Pembeni.
Ndio tukamchukua mitano.
Tunakumbuka.
Sasa kama pale Chabi yupo, zipo kazi ambazo walifanya.
Yeah.
Kwa hiyo zile biti mimi nina uwezo wa kuzichukua nikamwambia bwana imbia nani, imbia mtu fulani, imbia mtu fulani.
Yeah.
Ile ni miliki yangu, yani, ushaona, miliki ya producer.
Ndio.
Sauti yako wewe, chukua sauti yako. Na sauti usije kuchukua pale ukaitie kwingine. Ndio tunavyoenda sisi.
Na nimekuelewa.
Ndio.
Yeah.
Na karibuni katikati hapo alikuwa anaongea na Vanito, anakuambia karibuni anatoa ngoma inatoa niko chini ya Masi, niko nini, na akawa anazungumza vitu vikubwa sana, kuna mpango wa video hatari sana.
Ndio. Of course.
Ili lazima tuliseme kwa sababu alilipamba mwenyewe.
Yes, muhimu.
Lakini at the end akaniambia da bwana kama nimenyea kambi. Vanito alikosa. Kama kuna ni miongoni mwa watu ambao walikiuka masharti ya Caribbean au ni mlichoka naye tu mkaamua msie. Yeah.
Yes.
Yaani sisi kama tulivyo anachoki na mtu. Alafu sisi yani kwamba mtu anavyokuja ndio tunavyokupokea.
Yeah.
Kwamba ukikaa na sisi vizuri ni tunaenda naye vile vile. Lakini siwezi kuongelea sana kuhusu Vanito, lakini just nikwambie, nitakupa mfano mdogo tu.
Yeah. Yeah.
Unamwona Rayvanny mfano.
Yeah, yeah.
Vanny Boy wenye wanamuita Wasafi.
Yeah, yeah. Mtu mbaya, maana nani?
Yule akatoe ngoma moja featuring na Alikiba.
Mtu mbaya.
Angalia hicho kitu.
Yeah.
Alafu mfano ende zake akapiga kwa Mr. T-Touch. Alafu ile ngoma mfano Hadis WCB, yani kwa mbali hivi adokezo. Nafikiri anaweza akarudi Wasafi.
Haiwezekani.
Basi hilo ndo jibu lako.
Hilo.
Lazima tuangalie pande zote mbili. Tayari tumeshamsikiliza yule nani Vanito, japokuwa si kwamba si kitu rasmi sana cha kukizungumzia sana, ila lazima tudokeze kwa sababu ndo watu ambao tunafanya nao kazi, ndo watu ambao tunazungukana.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Kwamba yule tayari ameshakosa kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyasikia kwa watu. Huaga mtu akishakosa kama hivi, mna utaratibu gani? Au ndo kumfukuza moja kwa moja, ama mna utaratibu wa kukaa naye chini kuweza kumjenga?
Unajua hapo hapo nkumalizie, sisi hatujamfukuza, tumempangusa katika ile lebo.
Okay.
Kwamba sisi tuna vipi, tuko hivi.
Yeah.
Mfano akitaka hatujafukuza, anakaribishwa studio, lakini kuko vipi formation ya mwanzo na sasa hivi tofauti. Akitaka kuja atapay. Sisi kazi tuna formula yetu kwamba bwana ngoma tunarekodi kiasi fulani, ushaona? Sababu tunapofanya kazi nyimbo moja inabidi lazima kuanzia photoshoot kila kitu pale pale iende katika blog.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo katika kila sehemu kuna vigezo vyake. Kwenye blog kuna mtu ambaye anafuatilia, kwenye nini channel yetu ambayo ya YouTube kuna mtu anafuatilia, katika Insta kuna mtu ambaye anafuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo kote lazima kuna utaratibu. Kwa hiyo tofauti anavyofikiri mwanzo. Sasa hivi atapay tu akija, hajafukuzwa.
Do.
Akija kwa kulipa hakuna namna.
Ya karibie. Kote kuna mipango yake kwenye video, audio akitaka fresh.
Yeah, bwana Mas, wewe ni mtu wa kitambo kwenye game. Unaitazama vipi sasa hivi muziki Zanzibar?
Sasa hivi muziki Zanzibar kidogo unakuwa tofauti na mwanzo. Unajua mwanzo kuna kama ume lose, kuna kipindi fulani kama ulishuka chini.
Yeah.
Lakini sasa hivi unakuja juu. Lakini hata unavyokuja juu wenyewe pia watu unajua Zanzibar kuna ile uhami sana.
Yeah.
Uhami. Mimi Mzanzibari, lakini ule uhami sometime unakuwa una cost.
Ndio.
Kwa sababu kama muziki unafanya biashara, mimi nafanya program kwamba vipi endapo mtu atamtaka kama NI au atamtaka nani, kwa kuna payment isiwe ile for free, ushaona?
Sasa ile lazima mtu mtengeleze mazingira mwanzo, ushansoma.
Yeah.
Bila mazingira uwezo, kwa sababu kama sasa hivi ukienda da, mimi najuana na wasanii wengi sana, lakini yoyote na kujuana kwangu vile, ushaona? Lazima takwambia Maspo hamna noma, but japo fanya cha taxi, ushaona, cha taxi, ushaona.
Kidogo chochote. Yeah.
Huwezi mtu kamtoa tu japo cha taxi. Yes, anafanya promotion, huwezi jua anadili vipi na watu, anafanya vipi mpaka nyimbo yake inasikika, ushansoma.
Yeah. Yeah, yeah.
Kweli kweli kabisa.
End of the day wewe unamuita for free. Sasa kile ndo kitu ambacho kinatakiwa kitengenezwe.
Yeah.
Sasa wasanii hawaelewi bado hapa, wingi hawaelewi.
Yeah.
Okay.
Bwana Master kwa mjengoni na time yetu natukimbia ile mbaya. Mama, kaa kuna jambo litakufunguka hivi eh?
Si Mass ya kuweza kuongea na mashabiki zake.
Yeah, na ujio mpya huo project ilivyo nini?
Yes.
Japo juzi kati najua ulikuwa uende kwenye video, lakini video nayo ikabang bang.
Ya kweli da. Hatari mwanangu, yani watu wanaangusha, watu wanaangusha.
Watu wana hatari.
Hatari ndugu yangu. Ile ni kama ajali wanasema.
Yeah, tunaita ni ajali.
Ajali kisha ajali kubwa sasa.
Yeah, ajali kubwa imekuka.
Fuso ile fuso na baskeli unafikiri?
Yani unajua ili upate ajali lazima ufanye mistake, alafu imekukata miguu.
Yeah. Na sisi sasa tabia yetu, mtu akikunyoshia bastola hata akirudisha yani, yuko siku atakupiga.
Kwa hiyo huna jinsi. Atakupiga kweli. Tuzetu.
Mesali za watu sio wanakuambia mtoto akinyea kiganja au nini?
Ukati.
Sasa sisi tunakata.
Sasa mna jamani.
Hatuweki. Mtoto akinyea kiganja tunakikata, tunakikata.
Tunakata tu Masi, hebu tuambie, ongea na fans wako sasa ambao wanakusikiliza kwa sasa.
Wangu yani mimi kitu nachoomba jamani, Zanzibar tu support. Support iwe kubwa, wategemee vitu vizuri ambavyo vinaweza kutoka Caribbean na nje ya Caribbean, sehemu nyingine tofauti tofauti.
Yeah.
Support yao ndio ambayo inaweza kutuweka sisi kuwa mbele na kuscore zaidi na zaidi, tofauti na hapa tulipo, tufike sehemu husika.
Yeah. Yeah. Bwana, tuna mengi ya kuzungumza, lakini tunashukuru sana kwa vile umefika.
Thanks.
Tunasubiria ujio mpya. Watu wataendelea kusikiza hapa hapa kinachojiri pale Caribbean.
Thanks, thanks boy.
Time yote tuko hapo mjengoni kwenye Gigabyte na tunakamilisha hivyo. Mwenenu Young B nilikuwepo hapa mjengoni, lakini kama umepitwa na hii exclusive interview pia unaweza kuitupia kupitia Mwenenu Media kwenye ukurasa wa YouTube baada tu ya masaa matatu, saa 3 zikipita, huo mpango utakuwa uko tayari huko. Ushanielewa eh? Mama leo Kiafrika hiyo.
Kiafrika zaidi. Kwani ndo unaniona sasa hizi au?
Kama Angelina Kidjo. Ndio limenijia sasa hivi mdomoni. Sijui amekuona.
Bana, shukran sana.
Amekuona.
Nani sasa?
Kwani hamna brand ya vilemba?
Mbona unanichanganya mwenzako, niache?
Tanzania sawa, hamna brand ya vilemba.
Ipo. Hey, niko vizuri mimi, unajua niko vizuri sana afu sijaanza leo sasa mambo.
Upo hapo, ile brand yenye nembo.
Nishawahi, subiri sasa. Nishawahi kukutana na mtu akaniuliza, "Wewe ni mwanamitindo?" Jamani haya mambo. Lakini pia nilikwambia nataka nianze kuimba eh. Masi yupo hapa.
Of course kwa vile Dogo Sule akafanya mambo yake kwenye Instagram huko, nitawauliza, nitamwambia tu kama kuna uwezekano wa kutengeneza logo yetu pia kwenye vilemba kama hivyo.
Vitahusika eh?
Zisiishie kwenye t-shirt tu.
Jamani.
Suruali. Hebu twende bwana, sije nikaharibu mie ukakimbizwa tena.
Niache bwana wewe. Bwana, shukrani kwa wale ambao walikuwa wametune 96.9 Zenji FM tangu mida ya saa 7:30 mpaka kufikia hii 10, zimesalia dakika 3 ili ziweze kutimu saa 10 za jioni.
Yep.
Hii ilikuwa ni Gigabyte. Tukutane tena siku ya Jumatatu, lakini nataka kukujuza ya kwamba wiki hii katika Gigabyte Maskan Tour tunadondoka pande za bana, ile jina nalo pande la Sunlight Classic unapatikana kwa Nyanya Bububu, kwa Nyanya ndo ambapo tutadondoka pande za Buyu Baya Mtabiri ndo ambaye tutadondoka naye pande hizo hapo za Bububu kwa Nyanya.
Bado tena Regina, Nyanya. Of course tutadondoka na Buyu Baya Mtabiri.
Nikwambia ni nyumbani kule.
Kule uliniambia hivi.
Home sweet home bwana.
Bwana nipe fimbo ni wachape ya kwake wa mitano. Of course kama ulikuwepo kwenye golf pale show ya mwisho nilimshuhudia pale golf kwenye Vumbua Vumbua.
Ndo ambaye tunakuacha naye. Aha.
It was good show. Karibu sana, endelea kubaki na Zenji mpaka time ya baadaye ambapo mwangaza habari unakuja kuchukua nafasi.
Bye bye.